Ziara ya Rais William Ruto eneo la Magharibi imekuwa ya aibu. Aibu hii imechangiwa na pande zote, kwanza mgeni wa heshima mwenyewe na pili wenyeji wake. Kwanza, rais alijishusha kujibizana na wapinzani wake kwa lugha chafu, na katika kujitetea kwake akasema wao ndio walianzisha hayo matusi. Baada ya kusikia kwamba baadhi ya Wakenya hawajafurahishwa naye, rais bado aliendelea kuwakumbusha yale matusi. Hii ilileta aibu, lakini tuyaache hayo maanake bado tutayashuhudia kwa wingi sana. Aibu ya pili ambayo ni kubwa kuliko aibu zote ambazo tutazishuhudia mwaka huu ni kuona wanasiasa, wabunge, magavana na wawaniaji mbalimbali wakikosa ajenda mbele ya rais. Wanasiasa hawa ambao ndio viongozi na watetezi wa wapiga kura eneo la Magharibi walipewa nafasi ya kuhutubia wananchi. Hiyo pia ilikuwa nafasi ya kuongea na rais na kumwomba chochote ambacho kingewafaa wananchi hao. Chukulia mfano mwaniaji ugavana kaunti ya Vihiga Kahi Indimuli. Alililia timu tano za soka kaunti hiyo, nazo zikaahidiwa basi moja na milioni 2.5 kutoka kwa rais. Mbunge wa Kimilili Didmus Barasa alitaka shule mbili za Mlima Elgon zipandishwe hadhi na kuwa shule za kitaifa. Mwakilishi wadi ya Butali Chegulo Kevin Mahelo aliomba shule ya Namanja ipewe basi nayo ikapokezwa. Sikiliza hii aibu. Mbunge wa Hamisi Charles Gimose Gumini mbele ya rais alipopewa nafasi ya kuzungumza hakutaja mradi wala maslahi ya wananchi. Tulimsikia akisema tunakuomba, tunakuomba, tutam, tutam, ubarikiwa na wajukuu. Sauti ya kipenga inajiuliza, huyu mbunge hakuwa na hoja iliyowahusu wakazi wa eneo hilo? Ni nini hiki ambacho aliomba bila kukitaja? Tunashawishika kusema kwamba huenda hata Rais William Ruto hajui mbunge Charles Gimose alikuwa anaomba nini. Aibu. Spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliamua kushiriki katika ziara hii ya rais na kujiingiza katika siasa za one term na two term. Aibu ya kwanza, afisi yake inamtaka kuwa kiongozi asiyeegemea upande, lakini hapa ameshaegemea, huku kujipendekeza ili asitimuliwe kunaleta aibu. Katika hotuba yake, Papa wa Roma alitaja uwanja wa Masinde Muliro Kanduyi. La kufurahisha ni kwamba alitaka uwanja huu uimarishwe ili utumike katika dimba la AFCON mwaka ujao. Papa wa Roma alishindwa kutambua kwamba njia ya kuingia uwanja huo imeshaharibika hata kabla ya ndoto ya kuandaa AFCON. Gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Lusaka huenda hana hii taarifa, labda kwa sababu hatumii njia hiyo. Tutamsamehe kwa hilo, lakini ni aibu. Aibu juu ya aibu ni kwamba wengi wa wanasiasa waliopewa mikrofoni wao walitaka tu kumwonyesha rais kwamba wako mrengo wa tutam. Wengi wao hawakuomba lolote kwa rais, ila tu kuuliza umati kuinua mikono kama ishara ya kuunga mkono tutam. Aibu. Hakuna kiongozi aliyetaja kaunti ya Busia, Kakamega, Vihiga au Bungoma kutaka kufungua kiwanda. Hakuna aliyekumbuka kumtajia rais asilimia 30 ya miradi ya maendeleo. Ilibidi sehemu ya umati iombe yenyewe, na Rais William Ruto alisikiliza umati akawapanga. Ziara hii imemjenga Rais Ruto kwa sababu amejua wale atawategemea kusukuma ajenda yake mashinani. Alipata kutagusana na wananchi mashinani, nao wakamwambia shida zao. Hata hivyo, ni ziara ya aibu kwa sababu wengi wa viongozi walikosa jambo la kuomba rais atendee wenyeji wa Magharibi. Miradi tuliyoona rais akiahidi na kuzindua mingi ilitokana na mawazo yake, wala si maombi ya viongozi wa eneo hilo. Hawa ndio wanataka wapigiwe kura mwaka ujao ili watuwakilishe tena. Tutarajie nini? Jijazie. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.